Karibu kwenye channel hii ya Johannes John, ikiwa chini ya Billionaires Success Academy. Kwenye channel hii tunajihusisha na mafunzo juu ya biashara, maisha na mahusiano. Kwa usisite kusubscribe kwenye channel hii kama unataka kuboresha maisha yako, kuboresha mahusiano yako na kuwa mfanyabiashara namba moja ambaye ana ndoto za kuwa bilionea. Na darasa la leo tunaenda kuangalia namna ya kuweza kutengeneza biashara ya duka la rejareja na likaleta matokeo makubwa na mafanikio makubwa. Kumbuka, watu wengi kwa sababu ya kutojua nini wafanye na biashara gani wafanye na namna gani wafanye ile biashara ili waletee matunda na ili waweze kufanikiwa, basi wamekuwa na kasumba ya kuwa wanaanzisha biashara, ndani ya siku mbili tatu biashara ile imeshafeli. Ndani ya muda mfupi biashara inafeli, wanapoteza fedha, wanapoteza muda, wanapoteza na nguvu. Kwa darasa la leo tunaenda kuangalia namna au jinsi ya kutengeneza na kufanikisha biashara ya duka la rejareja. Yaani kwa lugha nyingine tunasema how to set up retail business for success. Kwanza, ili uweze kutengeneza biashara ambayo italeta matokeo makubwa na italeta mafanikio makubwa kwenye maisha yako, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba lazima uwe na mipango mikakati. You must have a business plan. Kwamba lazima uwe na mpango wa biashara. Kwenye mpango wa biashara lazima uzingatie haya mambo. Kwanza, nini unahitaji kufungua kwenye biashara yako? Je, unataka kuanza kuuza mboga? Unataka kufungua duka la nafaka? Unataka kufungua biashara gani? Nini hasa unalenga kufanya au kufungua? Lakini pia lazima uangalie ni lini nitafungua biashara yangu. Ukishamaliza kujua ni lini hasa utaenda kufungua ile biashara, lazima uangalie ni kwa nini, why. Lakini pia baada ya hapo lazima uangalie how, kivipi nitafungua ile biashara. Kwa hapa unatoa ile entire processes of business planning. Lazima utoe mpango mkakati mzima jinsi biashara utakavyoweza kutengeneza. Na kwenye hii unapo plan lazima uangalie bidhaa gani naenda kuifanyia kazi. Uangalie organization, angalia members, watu gani watahusika kama waajiriwa kwenye biashara yangu. Lazima uangalie masuala ya marketing and advertisement. Angalia, je, nitatangazaje biashara? Je, masoko yatatoka wapi? Lakini pia lazima uangalie funding expectation, initial investment. Je, mtaji wangu wa kwanza wa kuanzisha ile biashara ni upi? Lakini baada ya hapo lazima uangalie what we call financial statements projections. Lazima ubalance finance. Je, uchumi au fedha hii nilionayo itaweza kutosheleza ile biashara ninayotaka kuianzisha? Lakini ukishamaliza kuangalia hicho kitu, lazima kitu cha pili, lazima useek financing. Tafuta namna au na jinsi ya kupata fedha. Watu wengi wanahitaji kuanzisha biashara ya duka la rejareja, wanataka kuuza kitu chochote, lakini wanajiuliza maswali, je, nitapata wapi fedha? Kumbe kwenye seek finance lazima uangalie nitapata wapi mkopo. Mkopo, kuna mashirika mbalimbali yanatoa mkopo, kuna SACCOS zinatoa mkopo, kuna benki zinatoa mkopo. Una uwezo wa kujikopesha kutoka kwa ndugu, jamaa, rafiki, au muda mwingine ile fedha unaweza either ulieni ulitengeneza mwenyewe ukawa nayo. Kwa hiyo hicho vyote ni vigezo vya kupata fedha ya kuweza kuendesha ile biashara. Lakini kama umechukua mkopo, lazima uangalie masuala ya rates. Angalia, je, riba kiasi gani na muda wa kulipa ile riba. Usije ukawa ni mzigo mkubwa ukakopa fedha nyingi alafu ikaja ikakupa changamoto na ukashindwa kuendeleza ile biashara unaoifanya. Lakini kitu cha tatu ambacho yafaa ukizingatie ni kutafuta sehemu sahihi au eneo sahihi, secure proper space. Na kwenye kusecure proper space lazima uangalie kwamba kuna remote area na urban area. Remote area ni sehemu za vijijini, sehemu ambazo zina msongamano mdogo wa watu, watu wanapatikana kwa shida. Lakini urban area ni sehemu ambazo zina mchangamko, zina watu wengi. Kwa hiyo unaposeti biashara, angalia sehemu yenye mzunguko mkubwa wa watu ili wakusaidie kuwa ni wateja wa bidhaa zako. Lakini pia ukiachana Ili uweze kupata sehemu sahihi, pia lazima uangalie pia size, ukubwa wa eneo. Angalia price, bei ya lile eneo unalotaka kuanzisha biashara. Angalia storage and facilities. Angalia, je, litaweza kukidhi utunzaji mzuri, alafu pia na huduma nitapata kwenye ile eneo. Lakini pia angalia, je, kwenye mkataba ule unaotaka kuanzisha, je, nitaruhusiwa na mwenye nyumba kuweza kufanya maboresho? Kumbuka kuna wenye nyumba wengine au wenye eneo huwa ni rigid, huwa wabadiliki. Ukitaka kufanya marekebisho yote wanakuambia hichi kitu kwenye mkataba hamna. Kwa hiyo lazima uangalie na mkataba, je, ataruhusu kufanya maboresho, ili kadri biashara yako inavyozidi kusonga mbele nawe uweze kuboresha biashara yako. Lakini pia angalia kitu kinaitwa pop up shops. Angalia usijicommit sehemu kwa muda mrefu na kuchukua mkataba mrefu unapokuwa ukianza biashara. Kumbuka, unapojicommit sana unapoanza biashara itakuwa ni changamoto. Biashara ikifeli utashindwa na utapoteza fedha nyingi. Kwa hiyo unaweza utengeneze contract ya muda mfupi ili uweze kumove on kama ikitokea biashara ikafeli, ikaenda kinyume na zile prospects ulizokuwa nazo. Lakini kitu cha nne cha kuzingatia ili ufanye biashara yako ya rejareja iweze kuleta matunda na matokeo makubwa, lazima uacquire adequate materials. Pata bidhaa za kutosha na nzuri zinazokidhi viwango. Hapo utaangaliaje kwamba either unaweza wewe ni mzalishaji uproduce, au manufacturer utengeneze wewe mwenyewe, au muda mwingine upurchase inventory, ununue bidhaa kutoka kwa makampuni mengine ambayo yametengeneza. Kwa hiyo ukishafanya hicho kitu, either uzalishe au utengeneze, au muda mwingine ununue zile bidhaa alafu zilete kwenye eneo lako uanze kuziuza. Lakini pia kwenye maeneo au vitu muhimu vinavyohitajika pale, lazima uangalie shelves pale, mpangilio wa shelves zako, vitu umevileta vimepangwaje, masuala ya ulinzi ukoje, kama ni security umeziweka pale, counter pricing, zile pricing guns, vile vitu vinavyoonesha zile bei, barcodes, scanners, money draws, receipt gani utakuwa nazo, mask, banners, matangazo tangazo, maski. Lazima uangalie vifaa vya kufanya usafi eneo lile na meza, kiti. Kwa hiyo mazingira ya pale lazima yawe yanajitosheleza na yanakidhi vigezo. Lakini kitu chengine cha tano, lazima uhire strong team. Lazima uwe na waajiriwa ambao au wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwa weledi mkubwa ili uweze kupata yale matokeo unayoyahitaji kwenye biashara yako. Lazima utengeneze namna ya kutafuta wafanyakazi. Lakini kitu cha sita, lazima umanage your bank back office. Back office ni nini? Kwamba siku zote biashara ili iweze kufanikiwa sio muonekano tu ule wa nje. Mtu anaingia anaangalia, bidhaa zimepangwa vizuri, kuna wafanyakazi pale, lakini back office uangalie nyuma ya ofisi kuna nini. Kuna watu kama bursar wanaohesabu fedha, kuna HR managers wale wanaoajiri wale wafanyakazi. Lazima pia uangalie inventory management. Je, nitawezaje kufanya yale mahesabu? Nitawezaje kununua bidhaa na kuweka stock, na inapoisha niwezeje kupata stock? Kwa hiyo lazima uangalie hicho kitu. Lakini kitu cha saba ambacho cha kuzingatia ni invest a point of sales system. Tengeneza mpango mkakati wa jinsi ya kuuza biashara yako. Kwenye namna ya kuuza lazima utafute namna, either unaweza ufanye kitu kinachoitwa ringing order, kwamba uweze kutengeneza namna ya kutafuta watu wa kuweka order ya vitu unavyoviuza. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia, kuna kitu kinachoitwa tracking revenue. Lazima uwe una kifaa au una system au una mfumo wa kuweza kuwa unapitia yale mapato na matumizi kwenye biashara yako. Lakini lazima ufanye kitu kinaitwa data management. Lazima utengeneze mfumo wa kumanage zile data, taarifa zote kuhusu biashara yako, masuala ya TRA, masuala ya mauzo, manunuzi, kila kitu. Lakini pia lazima uweze kujua namna wateja wengine wanaweza walipe kwa kutumia kadi. Kwa hiyo tengeneza system ya mtu anaweza aje na kadi alipe fedha nyingi. Kwa hiyo unatengeneza mfumo ambao utakuwa ni mzuri wa kuweza kusaidia kwamba uendeshaji wa ile biashara uwe mzuri. Lakini kitu cha nane, lazima organize your accounting and bookkeeping.
Kumbuka, usipoweza kutengeneza mahesabu vizuri na kuyaweka kwenye mpangilio mzuri, hutoweza kujua nimeuza nini, ni kitu gani kimeisha, nimetengeneza faida kiasi gani, nimetengeneza hasara kiasi gani kwa mwezi, kwa mwaka, nimelipa fedha kiasi gani serikalini, nimelipaje kodi ya serikali. Kwa hiyo yale yote mapato na matumizi lazima uyapangilie vizuri. Lakini kitu cha tisa cha kuzingatia, lazima you make a payroll system. Lazima utengeneze mfumo wa malipo, malipo kwa wafanyakazi, malipo ya kama ni ya serikali, malipo yoyote yanayohitajika. Na hapa lazima utengeneze kwamba je, nitalipa kwa cash au checks. Kwa hiyo lazima ulipe, mfumo mzuri lazima ulipe paychecks kwa wafanyakazi ili uweze kumanage na kuweza kutoa zile kodi zinazohitajika za serikali, ili na wafanyakazi pia uweze kupata ile fedha yao inayostahili au mliokubaliana kwenye mkataba wa ajira. Lakini kitu cha 10, lazima uangalie track your inventory. Lazima uwe unaangalia mahesabu kila mara, kwamba uwe unaangalia stock inaendaje, nimeuza nini, kitu gani kimetoka, kitu gani niingize. Usipoweza kufanya hivyo, utajikuta unapoteza muda mwingi, au bidhaa inaisha na mteja amekuja anakosa bidhaa, na mteja anapokuja akakosa bidhaa zaidi ya mara moja, unamtengenezea mazingira ya kuhama na kukimbia kabisa. Lakini kitu chengine ambacho lazima ukizingatie, lazima hapo kwenye kutrack, lazima namna ya kuweza kuzuia wizi. Tengeneza mfumo wa kuweza kuzuia wizi. Kivipi? Wahusisha hata wafanyakazi pale washiriki kwenye mfumo mzima ili wizi usiweze kutokea, ili mtu yeyote akitokeza akifanya hujuma aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia hapo kwenye ku track your inventory, lazima ubuild e-commerce presence. Tengeneza mfumo au application au namna ya kuweza kuuza bidhaa zako online. Kuna wafanyabiashara wengi wameboresha mfumo wao wa biashara. Mfano ukiangalia kwa Tanzania sasa hivi kuna Sarafu, kuna Sokowatch, kuna watu kama Kiosk, lakini kwa nchi za nje unaangalia kuna wakina Alibaba, kuna wakina Amazon. Kwa wale watu ambao wameingiza mfumo wa biashara online ambao unasaidia kuboresha huduma kwa wateja na kurahisisha muda na kusave fedha za wateja. Lakini kitu cha 11 cha kuzingatia ni set up marketing strategy and digital marketing. Kwa hiyo marketing strategy, namna ya kutengeneza masoko. Hapa mfumo mzuri ni wa digital marketing, mfumo wa masoko ya mtandaoni. Unaweza utumie account kama Facebook, Instagram, Pinterest, Facebook, Twitter, zile zikasaidia kuboost na kufikia wateja wengi ndani ya muda mfupi. Lakini kitu cha 12, lazima uzingatie kitu kinachoitwa put your customer first. Kumbuka, biashara yoyote unayoifanya, nia na madhumuni sio kwa ajili ya kujiuzia, ila unamlenga mteja. Kwa hiyo mteja lazima awe ni kipaumbele chako. Jifanye au ingia chini, put yourself in the shoes of the customer. Wafanyabiashara wengi wameshindwa biashara na wamefunga biashara zao kwa sababu baada ya kuanzisha biashara wao wanaonekana ni mabosi, wao ni wafalme. Kumbuka, mteja ndo mfalme. Usipoweza kumpa priority, usipoweza kumpa ofa, usipoweza kumvutia kwenye biashara yako, atachukuliwa na watu wengine na mwisho utakosa ile fedha yake. Lakini kitu cha mwisho cha kuzingatia ili uweze kuifanikisha biashara ya rejareja, lazima uwe flexible. 13, be flexible. Kuwa flexible, usiwe fixed. Usiwe ni mtu ambaye yuko rigid na mawazo fulani. Lazima ubadilike kulingana na muda, majira na wakati. Usipoweza kubadilika, ina maana unakuta unatumia mfumo wa biashara wa mwaka 80, mwaka 1920, unauleta sasa hivi kwenye digital network, digital marketing, unajikuta unafeli na biashara yako itakuwa haikui, inabaki pale pale, haipigi hatua na wateja mwisho watakukimbia. Na uzuri sasa hivi unakuta biashara zinazidi kukua kwa kasi, kwamba sasa hivi kitu wanachokifanya ni delivery sana. Kwa wewe ukibaki fixed kwamba wateja watakuja kwenye bidhaa zangu, watakuja kwenye biashara yangu, utasubiri sana, utasubiri sana, utashangaa bidhaa zita expire, bidhaa zitaharibika, bidhaa zitakosa kununulika, na mwisho unakuta unafunga biashara na mtaji wako kama ulichukua na mkopo unashindwa kuulipa. Kwa hiyo be flexible, Tengeneza mfumo ambao utaweza kukufanya biashara yako ya rejareja ulioianzisha, biashara aina yoyote, wewe unauza samaki, wewe unauza bidhaa ya aina yoyote, bidhaa za urembo, chochote kile unachokiuza, tengeneza mfumo ambao utaweza kumudu kusave muda wa mteja wako, lakini ukimpa huduma nzuri ili biashara yako isiweze kufeli na ifanikiwe kirahisi. Usisite kusubscribe kwenye channel hii ya Johannes John kwa mafunzo mengine mazuri na practical issues na mazoezi ambayo tutakuwa tunayafanya ya kila biashara ambayo nakushauri utaifanya na itakuletea matokeo makubwa. Asante sana kwa kuangalia, uzidi kutufuatilia kwenye channel hii. Asante sana.